Mstari ule wa 46 mpaka 52. Sijachagua neno lingine, nimeona nichukue tu hilo neno ambalo tumepewa kama Wamoravian wote kutoka katika kitabu cha Marko sura ile ya 10, mstari ule wa 46 mpaka ule mstari wa 52. Habari zilizo katika somo hili zinamhusu yule Bartimayo kipofu. Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka ule wa 52. Mungu akinipa kibali natamani kutumia muda mfupi katika somo hili. Leo ni siku ya elimu ya Kristo. Sitasema kuhusu elimu ya Kristo, lakini niwatakie baraka za Bwana katika siku hii ya elimu ya Kristo iliyo na jukumu kubwa la kufundisha elimu ya neno la Mungu kwa watu wote, makanisani, shuleni na mahali pengine popote pale, kufundisha watu wamjue Mungu kama tulivyoona katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6, Mungu anaagiza kwa wana wa Israeli mafundisho ya neno la Mungu na amri zote. Anasema mkawafundishe watoto wenu, mkaandike hata katika vizingiti na katika mimo ya nyumba, siku zote mkawafundishe ili waweze kulishika neno la Mungu. Kwa hiyo ni jukumu la elimu ya Kristo, idara hii, kufundisha neno la Mungu kila mahali ili watu waukulie wokovu mahali popote walipo, shuleni na katika mazingira ya vyuo na mahali pengine popote. Kazi hii ni ngumu, inahitaji msukumo mkubwa. Kwa hiyo Mungu awatie nguvu katika idara hii ya elimu ya Kristo ili kuhakikisha kwamba elimu hii ya neno la Mungu inafika kila mahali ambapo pamekusudiwa ili iweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Nisome sasa kutoka katika kitabu hiki cha Injili ya Marko Mtakatifu mstari huu wa 46 mpaka ule mstari wa 52. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, mkutano mkubwa wa Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa ajili ya neno hili la Mungu ambalo tumelisoma siku hii ya leo. Samahani, niwe na muda mfupi kidogo. Bartimayo alikuwa ni kipofu, alikuwa haoni, macho yake yalikuwa hayawezi kuona. Bartimayo alikuwa ni kipofu aliyekuwa mwombaji. Siku zote aliomba msaada kutoka kwa watu wenye macho wanaoona ili waweze kumsaidia. Tunapotembea katika miji mbalimbali tunawakuta watu wa design hii, walemavu wa macho, aidha kwa kuzaliwa ama walipata shida kiwa watu wazima, macho hayaoni. Wameshika sahani wanaomba. Sehemu zingine utakuta hao vipofu wapo, wengine wameweka muziki, muziki unapigwa pale, watu wanaopita pale wanampa fedha. Wengine wana uwezo wa kuimba wenyewe, wamekaa mahali fulani, tena wakati fulani kwenye jua kali, wanapewa msaada. Wengine wanaongozwa na ndugu zao ama watoto wao, wanawapitisha katika maduka mbalimbali na katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuomba msaada. Kipofu ni mtu asiyeona, na kipofu anaweza kuwa anasikia, anaweza kuwa anaongea, lakini haoni. Hasara hii ya upofu kwa kawaida sio nzuri. Mtu kipofu anaweza akatumbukia shimoni, anaweza akajikwaa kwa sababu haoni. Kuwa kipofu ni tatizo kubwa. Unaweza ukagongwa na gari unapotembea njiani. Unaweza ukakanyaga popote pale kwenye uchafu na kwenye shida ukapita. Unaweza kudanganywa na mtu yoyote, mke, mume, familia, kwa jambo lolote lile, kwa sababu huoni. Mtu anaweza akakupa shilingi 1000 akasema hiyo ni shilingi 10,000. Kama huyo kipofu hawezi kuwa na hisia za kutambua na kutofautisha, atapokea tu kwa sababu kipofu haoni. Huwezi kuona uzuri wa dunia unapokuwa kipofu. Watu watakwambia tu, huu ni mlima, huwa tunapanda. Huu ni mteremko, huwa tunashuka. Tembea taratibu. Kipofu hawezi kujua. Kipofu anaweza kukariri kwamba hii njia ni ya kwenda nyumbani. Nikifika nyumbani, kiti kipo sehemu hii hapa, chumba kipo mahali hapa. Kwenda kujisaidia ni sehemu fulani. Ukipiga hatua moja, ya pili tayari utakuwa umeshafika kwenye shimo la choo. Akakariri. Lakini mahali pengine hawezi kujua. Ukiwa pofu ni shida kubwa, kwa sababu huoni. Hata kama watu wanacheka, hujui wanacheka nini. Unaweza ukacheka kwa sababu unaweza kucheka, ila huoni. Ni shida kubwa unapokuwa kipofu. Ndio maana Bartimayo alikuwa muombaji. Aliposikia ya kwamba Yesu Kristo anapita, alisikia miujiza na uponyaji ambao Yesu Kristo alikuwa akifanya katika maeneo mbalimbali. Aliposikia kwamba Yesu anapita katika lile eneo, Bartimayo alipiga kelele, akapaza sauti, Akasema, mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Watu waliokuwa karibu na Bartimayo hawakuwa tayari kumsaidia. Walichokifanya, walimkemea Bartimayo, nyamaza, Yesu anapita, usipige kelele. Lakini kwa sababu Bartimayo alikuwa amekusudia katika moyo wake kumwona Yesu, na alikuwa makusudi kwamba Yesu aweze kumponya, hakunyamaza kimya, hakusikiliza sauti za watu. Aliendelea kupiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu alipopita mahali pale karibu, aliweza kusema mwiteni aje. Aliposema mwite aende, wale wale watu ambao walikuwa wanasema nyamaza wakasema, hey, anakuita eti, jipe moyo, anakuita. Lakini ni wale wale watu waliomwambia anyamaze. Waliposikia Yesu anamwita, wakasema anakuita, nenda, jipe moyo, nenda, nakuita. Bartimayo alifika karibu na Yesu Kristo. Alipofika karibu na Yesu Kristo, Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bartimayo, kwa sababu alitaka kutoka katika lile gereza la upofu, akasema nataka kuona. Hicho tu ndiyo ninachokitafuta, nataka nione. Yesu Kristo akasema na iwe kama unavyotaka. Bartimayo macho yake yalifumbuka, akaona, akamfuata Yesu. Wakristo wengi ni wapo vipofu wa rohoni zote, na wengine ni wazee wa kanisa, lakini ni vipofu. Japokuwa wapo kanisani, ni watu wabaya, ni vipofu, wapo katika kanisa, ni wazee wa kanisa, wengine wanaiba mpaka sadaka. Hawa ni vipofu. Nilikuwa katika ushirika mmoja, alikuwepo baba mmoja. Wanapokusanya zaka, yeye anasoma, wanajaza kwenye daftari na kwenye karatasi, anachomoa, anasema mchungaji Kibona ametoa 5,000. Yule katibu yeye anaandika tu, hajaangalia, akisema ametoa 5,000, ile 5,000 anairudisha kwenye bahasha, bahasha anaiweka hapa. Anakuja kusema mchungaji Mtapya ametoa 10,000. Yule anajaza tu, anaandika, siku na kujaza zile zaka. Yeye anasema sawa, anarudisha mle. Wanapokuja kuhesabu mapato yanayoonekana pale, yanaonekana hiyo ndio zaka ambayo imetolewa katika siku ile, na wale waliotoa zaka zao zimeibiwa, majina yao yamejazwa na kadi zao zimejazwa kwa usahihi kwamba wametoa kadi. Wakiondoka baadaye anasema nina kazi ofisini kule kanisani. Anachukua ufunguo anakwenda kuzipitia zile kadi za zaka. Mchungaji Kibona pana 10,000, Mtafya pana 15,000, 15 anazichukua anaziweka hapa, hana shida. Huyo ni mzee wa kanisa kipofu, lakini yupo ndani ya kanisa. Na inawezekana mchungaji huwa anampenda kwa sababu huwa ni mwepesi sana kuliko wazee wengine. Mchungaji, niko hapa baba, niko hapa baba. Huwa wepesi sana. Ni vipofu wapo katika kanisa. Wengine wapo kwenye kwaya wanaimba, lakini huko huko kwenye kwaya ni wachawi. Huko huko kwenye kwaya wanaroga. Huko huko kwenye kwaya si watu wazuri. Huko huko kwenye kwaya ni watu wenye wivu mkubwa. Huko huko kwenye kwaya wanaangusha maendeleo ya kwaya, lakini wapo wanaimba kwaya, lakini hawa ni vipofu. Wengine ni vipofu, ni Wakristo tu, wanafika kusali kila siku kanisani, lakini sio watu wazuri, ni watu wabaya. Wapo kanisani kila Jumapili, wanaingia na kutoka na mazeekea katika kanisa hili. Kimwambia historia ya kanisa la Rungwe atakwambia moja mpaka mwisho.
Ni mtu mbaya ambaye siku zote amekuwa akipinga kanisa lisiendelee mbele, lakini kwa sababu Mungu ana nguvu, Mungu ana uwezo, anawapiga wote wapingaji wa kanisa, wenye kiburi, wachawi, waganga, wote wanarudi nyuma, kanisa linasonga mbele. Haleluya! Ndio maana mpaka leo Rungwe ipo imesimama. Wamejitahidi kutumia nguvu za kila aina. Yesu anasema hapana, kanisa langu litasonga mbele. Wewe utalala, wewe utakufa. Hata ukikaa miaka 80, najua siku moja kaburi lako kulingana na miaka yako litachimbwa, utazika na historia yako itakwisha. Watasema huyu alikuwa mtu maarufu katika kanisa, atapewa wasifu mzuri, watamsifu katika kanisa, alikuwepo miaka mingi, hakuna anayejua kwamba ndiye huyo ambaye amesababisha kanisa liyumbe siku zote. Haleluya! Lakini wapo katika kanisa, ukiwaambia kutoka katika kanisa hawawezi kutoka katika kanisa, hawatoki, hawaendi popote. We nje kuu, niko hapa hapa tu, taenda wapi? Wapo miaka mingi, wengine wamekuwa muda mrefu, ni wazee wa kanisa wa miaka mingi tangu mission imeanzishwa, lakini ni wachawi, wapo tu. Kila uchaguzi ukipita wapo tu, kila uchaguzi ukija wapo tu. Ole wako achaguliwa ambaye ni mzee kijana, uone kama atakaa salama. Mmetuchagulia watoto sisi, watuongoze kanisa sisi watoto. Sasa wewe mtu wa zamani na kinga za mwili zimeanza kupunguka, utaliongoza kanisa mpaka lini? Wachie vijana waliongoze kanisa, walio na macho ya kuona. Haleluya! Na wewe baba, pumzika basi, ule matoto ya matunda ya watoto wako. Haleluya! Pumzika, ule matunda ya watoto wako, mwambie mwanangu, sisi tulikuwa tunafanya hivi, ndio baba, sisi tunafanya hivi, ndio baba. Lakini nasema ni mimi mwenyewe tu, ni mimi mwenyewe tu. We nani? Si ndio tunajua kitulano, si ndio tunajua matatizo makubwa. Wapo wengine kazi yao, kila mchungaji akifika kazi yao ni kuharibu tu sifa za uchungaji. Wanadili na wachungaji tu siku na mchana kuhakikisha mchungaji hakai salama. Wapo, ila Rungwe kwa bahati nzuri hakuna, hawapo. Lakini huko Sumbawanga wapo Wakristo kazi yao ni kucheza na mchungaji tu, kuhakikisha mchungaji amani haipo. Chochote mtakachofanya. Nilikuwa kwenye ushirika moja, wakisema tunamtunza mchungaji, jioni yule mama anakuja anasema nimekuja naomba unga. Anajua leo alikuwa anamtunza mchungaji. Ninakuja naomba unga. Sema mchungaji basi mpe huko akapate unga. Na nilipita katika sehemu fulani wameleta chumvi. Chumvi ina chupa. Chupa zimesagwa, zimechanganywa na chumvi. Tulikuwa na mtoto wetu mchanga, tumekoroga uji tunafika mpaka mwisho, baadaye tunakuja kugundua kwamba ile chumvi ina chupa zimechanganywa ndani yake. Lakini asante Yesu asiyelala usingizi siku zote, mpaka leo nipo ninatembea, tulikunywa chupa zina chumvi, lakini waliotoa ni Wakristo vipofu. Wale waliopo chumvi yenyewe wameleta ya 500, hiyo hiyo kwenda kwa mchungaji anaona ni tatizo mwe. Wapo kanisani, wapo kanisani vipofu wapo, wanalizuia kanisa lisisonge mbele, kanisa lidumae. Akipita hata kijana akicheza step vizuri sana, hey, mwana wani yuyuyu, wanongi, tamshughulikia. Cheza cheza step vizuri hapa. Nilimuona hata askofu moja kwenye kanisa moja akiona muumini wake, ni askofu huyu, akiona muumini wake anapenda vizuri, mara amenoa kagari, sema tadiru na wewe askofu. Kijana mmoja alipokuwa amelala ndani ya nyumba akaona picha ya askofu imekuja usiku kubwa ukutani karibu na kitanda. Alipopeleka mkono akapiga hivi, kile kidole hiki kili aliugua mpaka walienda kukata. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya askofu. Yeye anapambana na Wakristo. Wapo Wakristo wanaopambana na wachungaji, wapo wachungaji wanaopambana na Wakristo. Wote kanisa limebeba watu wote wapo. Jamani, Mungu atuhurumie. Tunaposimama katika kanisa, tusimame katika kweli. Bartimayo mambo ya upofu Sema hapana, mimi nataka kuona ili niweze kufanya mambo mema. Na wewe Mkristo wa Rungwe, tunataka ufunguliwe macho ya kiroho, uanze kuona, uanze kufanya mambo mema, kanisa lisonge mbele, kanisa likue, kanisa lisitawi, kanisa liwe na nguvu, kanisa lijae. Usione kanisa lijai, kuna watu wanakesha humu humu madhabahuni humu kila siku, kazi yao ni kuroga tu. Watu wawe na homa, watu wawe na sababu mbalimbali, wasije kanisani. Usije ukafikiri kanisani ni salama. Hapa tulipokaa hapa, na wote macho haya yanayoniangalia hapa hapa, wapo wachawi, wapo waganga, hapa hapa wapo wahuni, hapa hapa wote macho haya yanaiangalia hapa wapo. Na nikimaliza sasa, mchungaji Rumbilile mwe. Lakini ni watu wabaya, hawataki kubadilika. Kazi yao ni kukanyaga na kuzuia kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa bahati nzuri Rungwe inawezekana hamna, ila Sumbawanga wewe sisemi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo akasema mimi nataka kuona, nataka nifunguliwe, nataka nione. Ndugu yangu mpendwa, tunahitaji kumuona Mungu, tunahitaji kumjua Mungu, tutoke katika magereza. Kule kwenye magereza ambako tumefungwa. Watu wamefungwa katika magereza, hakuna anayesema toka huko kwenye magereza. Watu wamefungwa, na wewe umefungwa. Wapo wengine wafungwa ni wafungwa wenye kifungo cha nje, vipofu wamefungwa, wamepewa kifungo cha nje. Na hao waliopewa kifungo cha nje wanafanya kazi huko katika ulimwengu wa roho, na wanakuja kufanya kazi huku, maana kifungo chao ni cha nje. Wanaingia na kutoka kanisani, wanakuja, wanaimba, wanafanya shughuli za kanisa, lakini wamefungwa minyororo na ibilisi. Ni wafungwa ambao wanaripoti kila siku, wanasema umeenda kanisani, yeye nimerudi, lakini wana minyororo, wamefungwa kifungo cha nje. Nilipita kwenye nyumba ya mzungu mmoja kule Sumbawanga, tulikuwa na mishonari. Ile nyumba ilikuwa imejengwa ni kama hivi, hii ni nyumba sawa, alafu hati hapa ni wazi, hapa ni uani, alafu ile ukuta ule ni nyumba. Kwa mnyororo umefungwa huku kutoka kwenye ukuta wa nyumba hii, umepita mnyororo umefungwa mpaka pale. Alafu amefungwa yule umbwa wa kizungu aliyefundishika, yule umbwa wa kizungu. Sasa kazi yake akija hivi, ule mnyororo unatembea, mnanielewa vizuri eh? Akisogea hivi ile kambi inatembea kwenye mnyororo, kwenye ule mnyororo unatembea kwenye kamba, anasogea mpaka huko. Lakini anafika mahali hawezi kukukuta akisogea mbele. Ukija upande huu akisogea tena ule mnyororo unatembea unakuja mpaka huko. Nikasema lakini wewe mbwa upo huru lakini umefungwa. Unakemea wezi wanaofika nyumbani lakini umefungwa. Wapo na Wakristo ambao wamefungwa, wanakuja kanisani, wanafanya kila kitu lakini ni wafungwa. Na wakitoka hapa wanakwenda kuripoti mahudhurio na watakwenda kufanya kazi za mkubwa wao jioni ya leo. Wataenda kulala makaburini, watafanya uchawi wote, watafanya uzinzi wote, watakunywa pombe za aina zote. Wana kiburi, wana matusi, wana dharau, ni wafungwa. Wapo kanisani, wanatembea na minyororo. Wapo kanisani, wanaingia mpaka kwa mchungaji, wanatembea na minyororo. Mchungaji nimekuja kusalimia, ana minyororo yake kwacha kwacha, mchungaji hawezi kuiona. Hawezi kuiona, lakini wanatembea na minyororo. Wafungwa wapo huru, wameridhika kama yule umbwa wa kizungu. Maana wanachiliwa, nenda kanisani rudi, nenda kwenye kwaya rudi, nenda kwenye kiturano rudi, lakini wana minyororo, hawajakuwa huru. Na hawa siku zote hawawezi kukosa kila wanapoambia kwenda, lakini ni wafungwa, ndo tatizo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, katika taka niwaambie tu kwamba tunahitaji kufunguliwa kutoka katika magereza yetu. Katika Isaya 61 mstari wa kwanza nasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenitia mafuta ili kuwaganga waliovunjika mioyo, ili kuwatangazia mateka habari za uhuru wao, na waliofungwa juu ya habari.